Uhali gani wana Simulizi Club, na kukaribisha katika sehemu ya 19 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Mimi sio Jack. Tina kwa woga kamuuliza, wewe ni nani? Jack akatabasamu na kusema, mimi unajua vizuri tu, ila kwa ufupi ni kuwa Jack alishakufa, ila nimeamua kuchukua mwili wa Jack kwa ajili ya kumtoa jela Omari, na nimefanikiwa kufanya hivyo, na sasa Omari yupo huru kabisa. Shida ipo kwako, unapenda sana kufuatilia vitu visivyokuhusu, na nikiamua mimi basi utaozea jela. Tina akatulia kidogo na kumuuliza yule dada, akamwambia, kwa hiyo Saidi amekufa? Yule dada akamwambia, Saidi hajafa, ila nataka kuhakikisha kila mtu anajua Saidi amekufa kwa ajili ya mimi kupata ninachokitaka. Saidi ananizuia sana. Tina akamuuliza yule dada, kwa unachotaka nini? Yule dada akasema, namtaka Nancy. Akamwambia, sasa kama unamtaka Nancy, si umchukue, kwa nini utese watu wengine? Yule dada akamwambia, mnahusika kwa sababu mna verere, mnamfuatilia sana Omari. Sitaki tena mumfuatilie Omari. Kisha huyo Jackie aliondoka. Tina alikuwa na maswali mengi sana, huku uoga ukiendelea kutawala katika moyo wake. Nancy na Semeni nao walikuwa nyumbani kwa kina Semeni wakijipanga namna ya kufanya. Semeni akawa anaulizana namna gani tunaweza kumtafuta Saidi. Wakaambiwa, sina hakika kama amekufa, lakini kwa nini achukuliwe tena? Na mashaka sana. Alafu hiyo habari ulionipa ya huyo Jackie ndio inanifanya nifikirie. Akaulizwa, unafikiria nini? Akasema itakuwa Saidi ni mzima, sidhani kama amekufa, ndio maana wamemchukua. Kumbuka hata familia ya Jackie naye ilijua amekufa, kumbe ni mzima. Akaambia sawa, kama Saidi ni mzima, je, tutampata wapi? Nancy akamwambia hapo ndipo penye utata. Hebu tujitoe twende nyumbani kwa Omari, halafu tutajua kinachoendelea. Wakaondoka ili kuelekea nyumbani kwa Omari. Familia ya Tina ilikuwa na mshangao sana kwa kutokujua binti yao yuko wapi. Mama yake hakuelewa kabisa namna gani anaweza kumsaidia binti yake, lakini ikabidi wajiandae na kuelekea huko rumande ambako binti yao alikuwepo. Kabla hawajaenda, yule mganga alifika na kumwambia kuna tatizo limetokea. Mganga akawaambia, naelewa, nazijua hizo habari kabla sijaja hapa, ndio maana nilisema ningekuja jioni, ila nimekuja asubuhi. Mama Tina akamuuliza mganga, kwani imekuwaje? Maana hata kosa alofanya tujui. Kafikaje huko rumande na sisi tunamsaidiaje? Mganga akasema, nilisema toka jana kuwa binti yako hajatulia, akili yake haijakaa vizuri, ila cha kufanya sasa hivi na waomba msiende huko rumande. Wakaambia, he, tusiende tena rumande? Mganga akaambia, ndio, mtapotea huko. Shida binti yako anapenda kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Nilishamwambia aachane na habari za huyo mwanaume wake, ila yeye kajifanya kuwa na kiburi. Ndio hayo yote yametokea. Mkifuatilia na nyie mtajitafutia matatizo. Mama Tina akauliza, kwani kafanyaje? Akaambia, binti yako kasingiziwa kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji? Wakaambia, ndio, msishtuke, maana hata yeye hajajua, ila mkijiingiza huko nawaambia hadi hii nyumba mtauza. Mtamaliza kila kitu kwa kesi ambayo haipo. Mwacheni yeye mwenyewe atatoka tu, na kama alivyopelekwa ndivyo atakavyotoka. Niwaombe mtulie, msiende popote, mtaharibu dawa nilizo hapa. Mama Tina alikubali kishingo upande, maana alikuwa anafikiria sana kuhusu binti yake. Omari yeye alikuwa bado kwa kaka yake, alikosa furaha kabisa, lakini ghafla simu yake ilianza kuita. Akaona namba mpya, ndipo akaamua kupokea. Akauliza, nani mwenzangu? Akaambiwa, ni mimi Tina, nipo kwenye matatizo, nipo kituo cha polisi. Omari akamuuliza, kwani imekuwaje tena? Tina akaambia, Omari, nimeshtakiwa, naomba uje unisaidie. Omari akajiandaa na kwenda kituoni. Alipofika kule akamuuliza Tina kuna nini? Tina akamuelezea kila kitu. Lakini Tina akamwambia kinachoshangaza zaidi ni kwamba Jack alikuja hapa na inabidi tufanye kitu. Omari akamwambia sawa, hamna shida. Wakati huu Nancy na Semeni walikuwa wanaelekea nyumbani kwa Omari, lakini wakiwa njiani walikutana na Jack. Wakamsalimia, wakamuuliza Jack, vipi, unaelekea wapi? Jack akasema hata mimi namtafuta Saidi. Wakamwambia na sisi tunamtafuta huyo huyo, lakini tumeambiwa kuwa atakuwa nyumbani kwa Omari. Wakakubaliana kuwa waongozane pamoja, Semeni, Nancy pamoja na Jack kuelekea nyumbani kwa Omari.
Wakiwa njiani, Nancy akapigiwa simu. Alimpigia simu ilikuwa ni Omari. Akamuuliza Omari, vipi kwema? Omari akamwambia hapana, sio kwema, kuna jambo ambalo haliko vizuri. Omari akamwambia, unajua kuwa Jack alikufa? Na hata yule alinifuata pale hospitali siku ile tulikuwa mimi na wewe, hakuwa Jack wa kweli, ule ulikuwa ni mzimu. Wakati anaambiwa hivi, kumbuka kwamba wapo yeye pamoja na Jack pamoja na Semeni. Akashtuka. Nancy akamvuta Semeni nyuma kidogo, akamwambia Semeni, Jack alishakufa, utule naye ni mzimu. Jack akageuka nyuma akamwambia, ndio mimi ni mzimu, nilishakufa, ila tayari tushafika nyumbani kwa Omari, haya twendeni kwa Omari. Moyoni wakawa na hofu sana, lakini kabidi waende. Wakati huu Omari alikuwa anarudi tena kituo cha polisi ili kuomba kuongea na Tina. Akamwambia Tina, unafahamu kuwa Jack yupo na kina Nancy sasa hivi, na nimemsikia mwenyewe akiwa anawaambia kwamba ameshakufa, maana Nancy hakukata simu. Sasa sijajua atakuwa na hali gani. Tina akamuuliza, kwa unafanyaje? Omari akamwambia, ndo naomba ushauri wako, maana hapa mambo naona yanazidi kuwa magumu. Kwani wewe unatakiwa ufanye nini ili uweze kutoka? Tina akamwambia mimi sijui. Omari akanauliza, halafu mbona anakuachia tu unaongea na mimi bila shida yote? Tina akamwambia ni kweli, ila leo toka pamekucha mimi sijaingiza chochote mdomoni. Omari akafikiria kidogo na kumwambia Tina, ngoja nijaribu kitu, kishindikana basi nitajua nafanyaje. Hebu nishike mkono tufanye kama tunaondoka, alafu tukifika nje tukimbie. Akamwambia sawa. Tina akamshika mkono Omari. Walipofika nje wakaanza kukimbia, wakashangaa hakuna hata askari mmoja aliyofuata. Wakasema sawa basi tukimbie. Wakati huu Nancy na Semeni walikuwa kama wamepigwa shoti hivi, ila huyu Jack akamwambia, tunaenda ama tuendi? Jack akataka kuwashika mikono Nancy na Semeni, wakamkataa, wakaanza kukimbia mbio kwa sababu walikuwa na uoga sana. Walikimbia sana tena sana hadi walipofika mahali na kukaa chini pa kupumzika. Walipokaa chini wakiwa wamepumzika, walishangaa sehemu waliokuwa wamekaa ilikuwa nyumbani kwa Omari. Nancy akawa anaogopa sana na Semeni naye alikuwa anaogopa, walishindwa hata kuinuka. Mara Jack naye akawa amefika. Akawaambia, sikujua kama mnakimbilia hapa, haya twendeni ndani. Wakawa wameguna. Jack akamwambia, Jack halisi alikufa, tena alikufa vibaya sana. Hata yule mlimuona chini hakuwa Jack halisi. Hata mimi sio Jack halisi, bali mimi ni. Mara akabadilika na kuwa Nasra. Hapa Nancy akasema kwa uoga na mshangao, Nasra? Nasra akatabasamu na kusema, ndio, ila mimi sio Nasra halisi. Maana Nasra halisi alikufa zamani, ila mimi ni. Mara akageuka na kuwa mwanaume. Hapo Nancy na Semeni ndio akazidi kuogopa zaidi. Huyu mwanaume akauliza, ni kitu gani ambacho kinawashtua? Hebu twendeni ndani. Akawashika mikono na wakajiona akifuatana naye hadi ndani kwa Omari. Walipofika ndani walikaa kwenye kochi, halafu mwanaume akakaa kwenye kitanda akaanza kuongea nao. Akamuuliza Nancy, unanifahamu mimi? Nancy akatikisa kichwa kutoka kushoto kwenda kulia, akimaanisha kuwa hamfahamu. Huyu mwanaume akapiga makofi kisha akasema, vizuri sana, huwezi kunifahamu maana umeshakuwa kwenye mahusiano na watu wengi sana. Nancy akakaa kimya, huyu mwanaume akaendelea kusema, haya, leo mnataka kupika nini warembo? Nataka nalete kila kitu cha kupika ili mpike chakula kizuri tuweze kula na kufurahi. Kisha mwanaume akatoka nje na muda huu huu akarudi ndani akiwa amebeba mifuko kadhaa na kusema, kuna kila kitu kinachopaswa kupikwa kwenye hii mifuko, anzeni kupika. Halafu akainuka na kuondoka. Semeni na Nancy wakabaki kama mpigo bumbwazi. Tina na Omari baada ya kutoka kituo cha polisi walianza kuondoka kuelekea nyumbani kwa Omari, huku Omari akimuuliza Tina, mbona polisi hawajatufuata? Tina akamwambia, inawezekana hawajatuona tukikimbia. Omari akamwambia, sasa itakuwaje? Omari akamwambia, itabidi kule kwangu tukakae pamoja kwa wiki hivi na usiende popote ili usije ukakamatwa tena. Tina akamuuliza, na nyumbani kwetu je? Tutawatafuta kwa muda mwingine. Wakaendelea na safari hadi wanafika nyumbani kwa Omari. Walipofika walimkuta Semeni na Nancy wakipika. Akasema, hawa wamekuja kupika kwangu? Tina akamwambia, ndio, unashangaa nini? Mwanaume una wanawake kama wote duniani, ndio ushangae kuona wanawake wengine wapo nyumbani kwako tena wanapika. Omari akasogea karibu, ila kila walichoulizwa Nancy na Semeni hakujibu. Ikabidi waingie ndani tu. Hapa Omari akakumbuka jambo. Kumbukumbu ikamjia siku ya kwanza kufika na Jack hapa, ndani kwake palionekana kuna vitu vya thamani sana. Ila leo vilikuwepo vitu vingine vya kawaida.
Vile vya thamani havikuwepo kabisa. Omari akamwambia Tina, kuna siku niliingia humu ndani kwangu na kuona vitu vya thamani sana. Nikajua moja kwa moja ni wewe ulinunua na kuleta hapa. Ila mbona leo sioni hivyo vitu? Imekuwaje au ulikuja kuchukua? Tina akamwambia, vitu gani? Yaani mimi nilete vitu afu nje nichukue? Omari akamwambia, vilikuwa vitu vya thamani sana na leo sivioni, ina maana vimeibiwa. Mara akashangaa, anaingia Jack. Jack akamwambia, ndio mimi ndiye nilichukua hivyo vitu. Kisha wakatoka nje. Omari na Tina walikuwa wanatetemeka. Baada ya mganga kuondoka nyumbani kwa kina Tina, mama Tina naye akajiandaa na kumwambia binti yake Suzi, siwezi kukaa hapa kwa kutulia bila kujua hatima ya Tina. Suzi akamwambia, la mama, kumbuka mganga alikataza tusiende polisi. Mama yake akamwambia, ndio ni kweli amekataza na namuelewa sana, lakini kumbuka mimi ni mzazi. Unafikiri inaweza kafika usiku afu mimi nikalala bila kujua kwamba binti yangu iko wapi? Suzi akamwambia mama, basi sawa, mimi utakuwa unanipa taarifa tu. Baada ya kumwambia hivyo, mama mtu aliweza kuondoka na kuelekea kituo cha polisi alichoambiwa. Alipofika alijielezea na kuhitaji kumuona Tina. Kwanza hawa askari wakaonekana wakijadiliana kwa muda mrefu kabla ya kumpa jibu mama yake. Askari wakageuka na kumwambia, ni kweli mama, binti yako alikamatwa na polisi na kuwekwa chini ya ulinzi, ila baadaye tuligundua hakuwa na hatia, hivyo tumemwachia aondoke. Mama yake akauliza, mmemwachia saa ngapi? Askari akamwambia, ni mapema tu asubuhi tulimruhusu kuondoka, kwa hiyo hayupo hapa tena. Mama Tina akashangaa, ameenda wapi? Au atakuwa ameenda kule mwanaume wake Omari? Nikamwangalia kweli? Hapana. Kule kuna matatizo ambayo hata siwezi kuyamudu, ngoja nikachungulie tu. Akaondoka. Na wazo lilikuwa kwenda kuchungulia nyumbani kwa Omari. Alifika karibu na nyumba anaishi Omari, na hapa akakutana na mama mwingine, ambapo huyu mama alianza kulalamika. Yule mama akamwambia, mwanamke mwenzangu, hii nyumba hapo mbele ni ya kwangu, ila anashindwa kufika. Mama Tina akamuuliza kivipi? Akaambia, kuna mpangaji nilimweka kafanya nyumba yangu danguro. Yaani nyumba yangu ila imekuwa na mambo ya ajabu sana. Wapangaji wote wameondoka kabakia yeye, alafu hata mimi nikienda naondolewa na sijui hata nifanye nini. Mama Tina akamwambia, mpangaji wako ndio Omari? Yule mama akamwambia, ndio, umemjuaje? Mama Tina akamwambia, namjua maana akamdanganya sana binti yangu na kamsababishia matatizo makubwa sana. Yule mama akamwambia, unanishaurije? Mama Tina akamuuliza yule mama mwenye nyumba, ulimpata mganga lakini kwa kushughulikia mambo yako? Yule mama akamwambia, ndio, nilikuja naye lakini waligonga mwamba. Mama Tina akamwambia, basi sawa, kuna mganga yupo karibu, sio mbali sana hapa. Hebu ngoja nikupeleke kwa yule mganga. Basi Mama Tina akaamua kumpeleka kwenye nyumba ambayo yeye na binti yake walikimbilia. Wakati huu Nancy na Semeni walikuwa wanaandaa chakula wakiwa kama maroboti. Nao walikaa ndani hapo humu akiwemo Tina pamoja na Omari. Mwanaume ambaye alionekana kwa Nancy na Semeni aliingia ndani akisema, chakula tayari, haya Tina, tunaosha mikono tuanze kula. Tina alikuwa kimya. Huyu mwanaume akamwambia Tina, hivi unajijua kwamba wewe hujawahi kupendwa na Omari? Alikuwa na wewe kwa sababu wewe ni mchapakazi, kwa hiyo ulikuwa ni mtu wa kumsaidia kazi zake za hapa na pale. Haya, kaleta maji tuna mikono. Tina akainuka na kutoka nje ya chumba. Ila alivyofika nje ya kichumba, akaona kama akili zake za mwanzo na mawazo yake yanaanza kurudi kawaida. Akajiuliza, nafanya nini hapa? Akaanza kukimbia. Wakati anakimbia, mama mwenye nyumba tayari alishafikishwa kwa mganga na Mama Tina, ambapo mganga alimfokea Mama Tina na kumwambia, tatizo lako pendi kunisikiliza. Kwa nini ulienda kule polisi wakati nimekukataza? Akaambia, samahani, nilishindwa kukaa na yule binti yangu. Akaambia, nenda, binti yako anakimbia kama chizi, kamwahi umlete hapa. Mama Tina akaondoka kwa mganga hata kujua ni wapi pa kumwahi Tina. Ni kweli Tina alikuwa anakimbia kama chizi, ila kwa bahati nzuri mama yake alifanikiwa kumuona. Akamchukua na kwenda naye kwa mganga. Walivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia Tina kwamba pale ulipotoka inataka kupita ndoa, na hiyo ndoa haitoacha watu salama. Mtu pekee wa kutusaidia ili hiyo ndoa isipite ni hapo nitakapokuelekeza. Je, upo tayari? Tina akamwambia ndio. Mganga akafanya dawa na kumwelekeza Tina. Lilikuwa ni giza, lakini Tina alikubali kwenda alipoelekezwa. Tina alifika kwenye nyumba aliyoelekezwa, ambapo palikuwa na ukimya sana hadi aliogopa. Moja kwa moja alisogea kwenye chumba alichoelekezwa na kufungua mlango kama alivyoambiwa, akaingia ndani. Humu ndani hakuonana na mtu yoyote, ila palikuwa kimya. Baada ya muda mfupi, Tina aliona mtu akitoka kwenye uvungu wa kitanda. Tina alitaka kukimbia, ila miguu yake ilikosa nguvu kabisa, akajikuta kama ameganda hivi, na alishtuka zaidi baada ya kuona aliyetoka kwenye uvungu wa kitanda ni Saidi. Huyu Saidi akasimama na kumwangalia Tina, akamuuliza, umekuja kufanya nini huku chumbani kwangu? Tina akajibu kwa kutetemeka, kuna mtu kanituma kuja hapa, hata sifahamu kama chumbani kwako. Saidi akamsogelea Tina na kumshika bega, jambo ambalo limuogopesha sana Tina. Mbona umeogopa kama umeona mzimu? Au umeshangaa kuona mimi nitokea kwenye uvungu wa kitanda? Tina akatikia kwa kichwa kuwa anashangaa. Saidi akamwambia, mimi mwenyewe sielewi kwenye uvungu wa kitanda nimefuata nini. Sielewi kabisa. Ila nashangaa, nimeshtuka sana. Na nimejikuta nipo kwenye uvungu wa kitanda. Ndio nikaanza kutoka humo. Mimi sio mzimu Tina. Tina akamwangalia na kusema, oh, kumbe unajijua. Baada ya Saidi kutoka pale, wakamezungumza kidogo na Tina, kisha Tina akamchukua Saidi na kumwambia waondoke naye pamoja. Lakini Tina alikuwa anashangaa kwa sababu Saidi alimkuta na zile nguo ambazo alikuwa nazo pale gesti. Giza lilikuwa ni nene, lakini Tina alimbeba Saidi moja kwa moja akaenda mpaka kwa mganga. Mganga alipoona akampulizia dawa Saidi, ambapo Saidi akaanza kulalamika kuhusu maumivu ya kichwa. Alilalamika kichwa na kuanguka tena. Tina akataka kumkimbilia, ila mganga akamwambia mwache kama alivyo, nahitaji akiinuka hapo awe amerudisha kumbukumbu zake vizuri, maana huyo ndiye pekee anaweza kutusaidia kuhusu ndoa. Tina akauliza, kwa hiyo anayeoa ni Omari? Akaambiwa hapana, sio Omari anayeoa, ila huyu Saidi ndio mwenye uwezo wa kuzuia ile ndoa, maana ikitokea ikafungwa ni tatizo zaidi. Tina akatulia pembeni, ambapo alikuwa yule mama mwenye nyumba ambaye amekuja hapa na mama yake Tina pamoja na Tina mwenyewe. Walikaa hapa kwa masaa mawili bila Saidi kuzinduka, ni kiasi kwamba Tina akawa anapatwa na wasiwasi. Akamuuliza mganga, mbona zinduki? Mganga akamwambia atazinduka, una wasiwasi wa nini? Tina akamwambia naogopa isije kuwa kama vile ambavyo nilimkuta kule gesti na kufanya nipelekwe rumande, kwa nimemuua. Mama Tina akashangaa. Kwa hiyo ulipelekwa rumande kwa sababu yake? Kwa umemuua, ilikuwaje? Tina akasema sijui mama, ila nilipelekwa rumande kwa sababu yake. Mganga akamwambia huyu hakufa, ile ilikuwa ni njia ya kumzuia kufanya baadhi ya vitu na pia ni njia ya kukuzuia wewe tena. So shukuru sana mama yako amekumbuka kuja huku, maana ungepotea mazima. Tina akakaa kimya, maana hakuna alichokuwa anaelewa. Omari akiwa nyumbani kwake alikuwa anashangaa kila kitu. Tangu Tina akimbie, ni yeye tu alikuwa na uwezo wa kuongea, ila Nancy na Semeni hakuna ambacho alikuwa akimjibu. Huu usiku ndio Omari alizidi kuona mgumu, maana hata kuondoka nyumbani kwake hakuweza kwa sababu viungo vyake vyote vilikuwa vizito. Kwenye mida kama saa 6 usiku hivi, mwanaume kwa sasa ambaye alikuwa anatokana na umbo la Jack na umbo la Nasra akamwambia Omari, naenda kumwoa Nancy, halafu wewe utakuwa shahidi wangu. Wakati huo rafiki wa Nancy huyo Semeni atakuwa shahidi wa Nancy. Muda si mrefu ndio itafanyika. Kwa sasa ni maandalizi. Omari akakaa huku akishangaa tu. Aliona Nancy na Semeni wakitoka nje, halafu muda mfupi walirudi huku Nancy akionekana kwenye mavazi ya harusi. Alivalia shela kubwa huku ameshikiliwa na Semeni. Omari alikuwa akishangaa tu. Yule mwanaume akamwambia Omari, nadhani unamuona mke wangu mtarajiwa alivyopendeza. Omari akakaa kimya, kisha akasikia sauti ya ngoma kutokea nje. Huyu mwanaume akamwambia, twendeni nje sasa. Wakatoka nje ambapo alitangulia Nancy na Semeni, kisha huyu mwanaume na Omari, ila hapa nje hapakuwa na mtu yote zaidi yao. Huyu mwanaume akasogea na kusimama karibu na Nancy akasema, muda umefika. Akataka kupiga makofi kwa viganja vya mikono yake. Ghafla wakatokea kina Tina. Alikuwemo Tina, mganga, mama yake Tina na mama mwenye nyumba. Huyu mwanaume akauliza, mmefuata nini? Muda kidogo Saidi akatokea na kwenda kusimama alipokuwa Nancy. Akasema, huyu ni mke wangu. Saidi aliposema hivi tu, akili ya Nancy karudi. Akaanza kushangaa na kuuliza, nipo wapi hapa? Saidi akaendelea kuongea na kusema, huyu ni mke wangu, nimefunga naye ndoa na bado sijamwacha mke wangu. Nampenda sana. Saidi alisema hivi, ila huyu mwanaume akapotea ghafla. Kitendo hiki kikafanya wote waanguke chini. Mganga ndiye alisimama kwa haraka sana na kumwagia dawa wengine, ambapo wote walisimama na walikuwa wakishangaa. Omari ndiye alikuwa kwanza kuuliza ni kitu gani kinaendelea. Mganga akamjibu kwa kumwambia, unatakiwa kuhama kwenye hii nyumba. Akauliza, nihame niende wapi? Mama mwenye nyumba akamwambia, nitakupatia pesa mimi.
Mganga akasema hakuna muda kubishana, nifuateni mimi tuelekee kule nyumbani kwangu, huko ndiko mtaenda kujadiliana. Ni kweli wote walimfuata mganga na hakuna aliyebaki. Walifika kwa mganga, ila Saidi hakutaka kukaa tena kwa mganga, kwani alitaka kuondoka na Nancy, ila mganga akazuia na kuambia ni usiku, watulie. Wakalala pale kwa mganga, ila kulipopambazuka Saidi hakutaka kupoteza muda, maana aliona ni bora aondoke na Nancy wake. Akafuatwa na Semeni hadi nyumbani kwake. Semeni, unapaswa sasa kwenda nyumbani kwenu. Semeni akauliza, kivipi tena? Naendaje nyumbani kwetu? Unadhani rahisi kueleweka eh? Sijawahi kulala nje ya nyumbani mimi. Mkitaka twendeni wote mkanitetee. Saidi hakuona kama ni jambo kubwa. Ikabidi Nancy atoe ile gauni la harusi na kuvaa nguo za kawaida ambazo aliwahi kununuliwa na Saidi na zilikuwa nyumbani kwa Saidi. Kisha wakaondoka kuelekea kwa kina Semeni. Ila wakiwa njiani kuna mdada alikuwa akikimbia. Saidi aliweza kumtambua huyo mdada. Jina lake ni Julie ambaye ni dada yake na Jack. Akamuuliza Julie kuna shida gani? Julie akamwambia kuna mambo yasiyoeleweka yametokea. Akamwambia mambo gani? Akamwambia toka ile siku ambayo mlikuja na Jack hakuja tena nyumbani, ila leo nimeingia chumbani kwake na kumkuta Jack amekaa kitandani, ametumbua tu macho, hayapepesi wala nini, haongei. Naogopa, najaribu kutafuta msaada. Kabla hawajasema chochote, wakasikia mlio kama gari zimegongana hivi. Wakashtuka na kuangalia mlio ulipotokea.